Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wanasema penye siri iliyofichwa na wengi husubiri wakati na sababu ili ifichuke. Ndiyo maana Waswahili husema hakuna siri ya watu wawili. Moja ya gazeti hapa nyumbani Tanzania limebaini kuwa ajali aliyopata hivi karibuni bouncer wa mwanamuziki Diamond Platnumz aitwaye Mwarabu Fighter imezua mambo mengi mazito, na cha kwanza kabisa tuanze na Diamond kutoa pole kwa Mwarabu Fighter. Gazeti hilo hapo ambalo limekuwa likifuatilia mambo kwa karibu zaidi limesema mara tu baada ya Mwarabu kupata ajali ya kuanguka na bodaboda aliyoipata Juni 22 mwaka huu eneo la Mbezi Africana jijini Dar es Salaam, zikaanza tetesi kwamba bouncer huyo akupewa pole na bosi wake. Sasa Mwarabu Fighter yeye amesema kwamba labda linaweza kuwa neno kali sana kusema nimetelekezwa, lakini ukweli ni kwamba sijapata huduma zozote kutoka kwa Diamond au WCB. Pengine wanajipanga kunisaidia, siwezi kujua. Kwa sasa nahangaikia afya yangu mwenyewe. Nashukuru naendelea vizuri, nina imani nitapona. Hivyo ndivyo ambavyo amesema Mwarabu Fighter, huku akikiri pia kwamba hakupokea SMS wala simu kutoka kwa bosi wake iliyotaka kumjulia hali zaidi ya kuona hiyo posti ya Instagram aliyoiweka Diamond Platnumz. Lakini pia kuna baadhi ya watu wakawa wanauliza kwamba kwa muda mrefu sana hawajamuona Mwarabu Fighter akiwa anamlinda Diamond. Je, akipona ataendelea kumlinda Diamond Platnumz? Ambacho amejibu Mwarabu amesema kimsingi watu walikuwa hawajui mimi nilisimamishwa kazi muda mrefu tangu mwezi wa pili mwaka huu. Niliambiwa tu nibaki nyumbani mpaka nitakapoitwa. Basi muda wote huo nimekuwa nikifanya mazoezi na kufundisha vijana mambo ya ngumi. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu kumlinda Diamond nitakwambia kwa sasa simlindi, pengine atakayofuata baadaye yatajulikana huko. Hicho ndo ambacho amekisema Mwarabu Fighter. Habari kutoka chanzo chetu kinadai kwamba bouncer huyo wa Mondi aliyefanya naye kazi kwa zaidi ya miaka 5, mkataba wake na maslahi yake yamekuwa na chenga chenga, ambapo ye mwenyewe amesema mkataba wake ulikuwa umemalizika na alikuwa anahangaika mara kadhaa kuwaomba muongeze mshahara, lakini wamekuwa wakimzungusha. Chanzo kilieleza hivyo pia, lakini pia maelezo ambayo Mwarabu ye mwenyewe amesema kwamba hataki kuyaweka wazi moja kwa moja kwa sababu swala la mkataba na kazi ya WCB yatabaki kuwa siri kati ya yeye Mwarabu Fighter pamoja na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Je, kwa upande wako hicho ambacho kinaendelea sasa hivi una maoni gani au shauri gani kwa Mwarabu Fighter? Tutumie komenti yako hapo chini sehemu ya comment, alafu tutaisoma komenti yako, itakuwa safi kabisa. Endelea kusubscribe channel yetu na kufuatilia story nyingi zaidi ambazo zinaendelea kutrend duniani. Mwendokasi TV, we run together.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.